Watu tunakunja mikono, wallahi wa billahi wa tallahi, Mwenyezi Mungu riziki anazotupa zinaweza zikaondoka kwa madhila haya. Lazima niwaambie ukweli, watu wa Mhango, msifanye mchezo. Kuhudumia watoto na familia zetu ni jambo ambalo tumehukumiwa, tumeambiwa tufanye hivyo. Nikiangalia hapa vibagashia vingi na sijida nyingi kwelikweli, ni kwamba wako wacha Mungu hapa. Sasa ucha Mungu tunaofanyaje kama hatutekelezi majukumu yetu kwa mujibu wa maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Samahani, sijageuza mkutano wa hadhara wa kuwa ni mkutano wa uhadhiri, ila tunakumbushana. Fadhakiri inna fa'ati dhikra, kumbushaneni pale panapostahili kumbushana, na hakuna mkumbushaji zaidi ya huyu bwana mkubwa aliyepita. Sasa ni watu wa Mhango, mbona mtaki kujichanganya? Maana tunaondoka hata kwenye mfumo wa imani tunakwenda kwenye mfumo wa kiibilisi. Maana kuacha kuhudumia familia yako, kuacha kuhudumia kizazi chako ni njia ya ibilisi kukuondosha kwenye heri na kukutengenezea njia mbaya wewe kesho mkiama uingie motoni, fa naudhu billahi min dhalika. Lakini tumeambiwa katika Qur'ani, tumeambiwa wa atiullaha wa rasuli wa ulil amri minkum, tumeambiwa
Katibu
na vitabu vyote hivyo vitabu vimetuambia hakuna wa kumtii zaidi ya Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam na viongozi au mamlaka serikali. Mamlaka yako ni sio familia yako. Sasa wewe unatii kipi? Alafu unasema mimi mcha Mungu, utaingia kwenye kundi la ukafiri. Maana yote anayepinga aya na maelezo ya Mwenyezi Mungu ni kafiri. Sasa kwa nini tuwe makafiri katika jambo ambalo tunaweza tukalitimiza? Wananchi wa Mhango, tusidanganyane. Tukikwepa hapa kesho tutajibu tu. Hakuna jambo linalofanyika kama watu hawajakutana. Mnisamee, hata tunapotaka kuoa sisi vijana lazima utafute kademu, na kale kademu lazima utengeneze mpango, na ule mpango vizuri, alafu baadaye ndio mambo ya kuja kutengeneza ndoa na watoto wanapatikana. Lazima mpango uwepo. Sasa kama hatukutani tukaweka mipango, maendeleo yanakujaje hapa? Mtawalaumu wabunge, mtabadilisha wenye viti, mtabadilisha wenye viti vitongoji, kesho mnakuwa nyinyi ndio wenye shida. Kabisa. Hamji, mnatakaje? Nani awasaidie? Si lazima msaidiwe na hawa mliowaamini, na hawa wanapoita mnatakiwa mkutane nao, mwambie shida.